Safi sana. Umefanya kazi nzuri. Sasa kamata pesa yako. Mimi nadhani waweza kwenda, tunaweza tukazungumza tu kupitia simu, tutawasiliana. Edi, wewe huwezi kushindana na mimi. Ishu ya wewe kuondoka kwenye uso wa dunia ni swala la muda tu, na ni lazima, na wakati huo ni sasa.
Pole sana mwanangu kwa magumu unayopitia. Kila jambo gumu huwa linaisha kigumu, na hii ndio kazi ya Shamsa. Sasa kuna swali nataka nikuulize mama, uko tayari tuendelee kufanya kazi au tuishie hapa hapa tuifunge hii kazi ya kumdhibiti Shamsa na huyo mwenzie?
Mimi sijawahi kuchoka na sitachoka. Yaani nitahakikisha huyu Edi namkomesha kabisa, ndio nitakuwa na amani.
Sawa. Sasa kingine, kazi yetu hii inahitaji roho ngumu, na maanisha inahitaji roho, uwe na roho kama ya paka, yaani roho ngumu. Na wewe umethibitisha una roho ngumu. Na kitu kingine, kushindwa kwa maarifa ya kwanza sio kushindwa maarifa ya pili. Tunatakiwa kutumia maarifa ya pili.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe babangu, lakini najaribu kujiuliza hayo maarifa ya pili ni yapi?
Kuna kitu tukifanya, hiki kitu tunahitajika kuwagombanisha kati ya Shamsa na Nurati. Wakigombana hao, itakuwa rahisi kuweza kufanikisha jambo letu.
Bado kama bado niko njia panda. Mbinu yako kama ni inakuja inafanya kazi, lakini sasa tunawagombanishaje?
Leo mwana gwakakula nekulikipimba hapo utaje masikio yako. Kuna dawa mimi nitakupa inaitwa kamfyamfya. Mara nyingi hiyo dawa hutumika kugombanisha majini, na majini huwa wanaipenda hawajuagi kama ndio dawa mbaya. Nikukukabidhi hiyo dawa, utaenda kunuia chini ya mti mkubwa ambao huwezi kukumbatia. Tafsiri yake hili tatizo ni kubwa ambalo huwezi kulikumbatia, lazima ulifanyie kazi. Kwa hiyo inabidi utafute mti mkubwa ambao hutaweza kukumbatia, kisha utanuia unaoyataka wewe, na manuizi yako ya kwanza yanatakiwa kwamba Nurati ampende Edi. Akisha mpenda huyo Edi, lazima kwa upendo wa Shamsa jinsi alivyompenda Edi atachukia, na akisha chukia watagombana, na wakigombana kuna kitu tutakipata, na maana nguvu itakuwa imepungua. Kupungua kwa nguvu hapo tayari ndio mpenyo tutaupata mimi na wewe kwa kudhibiti au majini.
Safi. Una akili sana we baba, yani hapa uko very smart. Nimekuelewa.
Joshua.
Unamfahamu huyu brother?
Ndio namfahamu.
Unajua mpaka anapoishi?
Yeah, nafahamu.
Jamani, ona binti mdogo kama huyu anataka kujinyonga. Ni ugumu wa maisha tu. Ndio maana kila siku nakusisitiza mwanangu, soma. Ona.
Irene, nisaidie basi. Do. Ina maana jamaa ndo katili kiasi hiki. Tokea jana ujara mpaka sasa hivi.
Edi ana roho mbaya sana, tena kikatili isiyoelezeka. Amenifukuza kwake kisa alinitaka kimapenzi nikamkataa.
Edi anapenda ngono kuliko hata utu. Huwezi amini, yule jamaa nimemfumania na mke wangu juzi tu. Amesahau kwamba mimi ni rafiki yake wa shida na raha. Nilivikwa moyo wa kinyama, nilitamani hata kumuua. Ila nikakaa nikafikiria, ukilipa ubaya kwa ubaya mwisho wako unakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu anaanza ubaya huwa si mbaya, ila anayemalizia ubaya ndio mbaya. Nikishamuua nitaenda jela. Huyu mwanamke naye mpambania ataolewa na mtu mwingine. Haitakuwa na faida kwangu. Hapo na mpango gani? Naelekea wapi?
Hapa nilipo sina baba, sina mama, Mjomba wala shangazi. Kifupi sijui naelekea wapi.
Unasikia Elimu? Usijali. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Nitahakikisha paka unaposimama mwenyewe ndio nitakuacha. Nitapambania saa hizo upate sehemu ya kulala, upumzike vizuri, na kuhusu swala la mtaji kujisimamia kwenye shughuli zako mwenyewe usijali, niachie mimi, nitakupa. Sawa? Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi ni kula tu. Si una njaa? Piga viazi hivyo, bugia vya kutosha, tuone mambo mengine yanaendaje. Elimu, hili chumba ni kwa ajili yako. Hapa inabidi uende ukaoge. Mimi natoka kidogo, ila baadaye nitakuja nikujulia hali. Na kuhusu mhudumu nishaongea naye kila kitu.
Mshua. Asante sana kwa msaada wako.
Usijali, tuko pamoja.
Unaziba uso. Unaziba, unang'ata. Unang'ata. Kwa nini unang'ata? Unaziba uso hapo unang'ata. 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 Ah, funua uso. Unaficha uso unasukumiza uso eti. Alafu unang'ata. Shenzi kabisa. Unang'ata, kwa nini unang'ata? Unapenda maugomvi ya kike. Unang'ata mbwe. Unang'ata eti. Alafu unaficha uso. Shenzi.
Mbwe. Bwana chie. Yaani huyu kenge wa vipi?
Tulia. Oh, hey.
Huyu kenge namtamani bado sijamgusa vizuri yeye.
Oh, hey. Tulia. Tulia.
Chani mara moja nipende kikata hii.
Tulia. Oh, hey.
Wewe.
Tulia. Tulia.
Kwamba nijue huyu kenge.
Oh, hey.
Huyu jamaa ana mambo ya ajabu sana huyu. Kumbe muoga. Sasa mbona unakimbia? Mtoto kiume unakuwa na mguu wa bia afu nguvu za soda.
Tulia mzee, kugombana hadharani sio vizuri. Kwani shida ni nini mzee?
Yaani hapo mbona bado? Yaani shukuru tu washikaji wameingilia. La sivyo ungekuta matanga yako hapa. Yaani huwezi amini yani. Huyu jamaa ni rafiki yangu, ni wa damu. Lakini huwezi amini ametembea na mwanamke wangu wa ndoa. Huyu ni binadamu kweli? Yote 9 10. Ana dada wa kazi pale nyumbani kwake, kamtesa kinoma, kamnyanyasa kingono. Yaani analazimisha mapenzi mpaka inafika hatua anamtimua dada wa watu. Kamdhulumu kila kitu. Mtoto mdogo anamtimua usiku wa manane bila huruma. Amekumbwa na msongo wa mawazo, mwisho wa siku akaamua kwenda kujinyonga. Bila usamaria wema angekuwa ashatangulia mbele za haki. Huyu sio binadamu, huyu ni nyoka.
Jamaa yule pale yule. Yule. He.
Kumbe yule binti alikuwa anataka kujinyonga kule, kumbe alikuwa anaishi kwa yule blaza.
Sema nini kaka? Tungejua tungekuacha umtikise.
Ya sure.
Yaani bora ukae na mtu mkorofi muongeaji. Unaona, hata kama akichukia utamjua kuliko mtu mpole, hata kama akichukia uweze ukamtambua. Pole sana kaka.
Yaani yule blaza ukimwangalia alivyo mpole, huwezi kumdhania kama ana roho ya kinyama kiasi hiki. Da! Pole sana kaka.
Wa mkatili vipi? Mbona mwana kwa kuletea zesheni eh? Afu isitoshe nyote watoto wa kiume. Au kwa anataka kusaule nini?
Samahani, wewe unaitwa nani?
Majina tena? Au kidaki hapa.
Lakini katika kila jambo unaoliona au kulisikia, basi usikurupuke kulifanyia maamuzi. Hakikisha unalichunguza na kulijua undani wake ili uweze kupata majibu sahihi. Na hata ukipata hayo majibu sahihi, kabla hujalifanyia uamuzi, basi hakikisha kipindi unaenda kulifanyia uamuzi uwe katika situation ambayo sio ya furaha sana wala usiwe na hasira, kwa sababu ukifanya maamuzi ukiwa na hasira au furaha sana, maamuzi hayawezi kuwa sahihi. Sema nakushukuru sana kwa kutambua nilikuwa katika hali ya uhitaji wa msaada na wewe ukafanya hivyo. Namuomba sana Mungu wetu wa mbinguni aifanye kesho yako iwe bora kuliko leo yako.
Au sio?
Nashukuru kwa msaada wako.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo,